Kwingineko, walalamishi wanaopinga kukodishwa kwa kampuni ya sukari ya Mumias wakiongozwa na wakili Paul Muite wametaja mchakato mzima wa kutoa zabuni kwa kampuni ya Sarai kutoka Uganda kuwa sakata kubwa ya takriban shilingi bilioni 30.
Akitoa hoja zake mbele ya Jaji Alfred Mabeya, Muite anayeiwakilisha kampuni ya West Kenya amemkosoa meneja urasimu wa kampuni ya Mumias Sugar Rao Ramana kwa kudai kwamba kampuni ya West Kenya ambayo ilitoa kiasi kikubwa zaidi cha fedha katika zabuni ya kukodisha Mumias Sugar haikuwa na uwezo wa kuendesha kiwanda cha kampuni hiyo ambayo inadaiwa mabilioni ya fedha.
Kampuni ya West Kenya ilikuwa imejitolea kulipa shilingi bilioni 36 kushinda zabuni ya kuendesha kiwanda hicho cha Mumias Sugar.
This court cannot be called upon to aid in an illegality. So that that issue of illegality, again, is an issue to be argued fully and a decision made at the hearing. At this stage of interlocutory application, the court just needs to satisfy itself that this is not a frivolous issue, that it arises and it should go down to trial.
When you look at the preliminary objection raised by the first defendant, that preliminary objection is solely, that is on the issue of jurisdiction and lack of leave, is solely on the fact that the administration order having been granted, the moratorium having come into force.
Na baada ya mamlaka